First.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Glory to
A round of applause for
Oh mama,
Jesus.
Jesus.
habari yako?
Nzuri.
Kutokea wapi?
How are you? Where are you from?
Losikito kata Maji.
Losikito.
Ndio.
Ninakuona unalia usiku na mchana.
I see you crying day and
Ndio mtumishi.
Giza imezunguka familia yako.
night.
Ni kweli mtumishi.
Darkness has surrounded your family.
Ni kweli.
Umemjua Mungu lini?
How long have you known God?
Muda sana.
Muda sana.
Ndio.
For a long time.
Mungu njoo hapa.
God, come forward.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
A round of applause for Jesus.
Unapishana na Mungu.
You're
Unapishana na Mungu kwa sababu wewe ni mtumishi wake.
being distinguished from God because you are his servant.
Amen.
Ni mwimbaji.
You are a singer.
Ni kweli. Ni kweli mtumishi.
The lady confirms that she is a singer.
Prophesy, man of God. Deeper.
Wewe ni mtumishi wa Mungu, ni mwimbaji.
Amen.
Lakini pia Mungu amekuchagua
You are a singer of God. But God has also
Amen.
kumtumikia kwenye vyombo vya madhabahuni.
chosen you
Amen.
Lakini kuna kilio kwenye boma ambayo imekunyima amani ya kumtumikia Mungu,
to serve him on the altar. But there's a tear. There are tears from the family that has denied
Kweli.
imekunyima amani ya maongezeko.
her peace to increase,
Ni kweli.
Ninakuona unaenda kanisani kwa bidii, lakini ukitoka ukija ni matatizo.
to serve God. I see you going to church, but when you
Can I prophesy?
Prophesy, man of God.
come out, it's problems.
Yesu ananiambia mwanamke ambaye amesema utaishi kwenye hii boma,
Jesus is telling me, woman who has said that she won't live in that family,
Ni kweli.
na amechukua shoka, shoka, shoka ya kwako, shoka kabisa ya kupasulia kuni,
and they have taken an axe,
Ni kweli.
akaenda kufanyia alichokifanyia, alafu baadaye akaja kufukia kwenye ardhi pamoja na nguo yako.
and she did whatever she did, and she came and buried it in the land together with her clothes.
Ni kweli mtumishi.
Toka siku hiyo wewe ni wa mateso mpaka leo.
Ever since,
Ni hivi
Ni kweli. Ni kweli.
she's just torment to her.
Mungu ananiambia huyu mwanamke kwa sababu anashindana na utukufu wake, ni lazima atafunwe na hiyo ardhi
This woman, because she's fighting against
Amen.
kuliko wewe utafunwe.
Glory to Jesus.
they will be consumed by that land.
Karibu mazao.
Deeper.
Yesu makofi. Haleluya.
A round of applause for Jesus.
Hallelujah.
The woman has received her prophecy.
Sikiliza. Hii ishara aliyoweka kwenye ardhi, maana nikuchukia toka siku umekuja kwenye boma.
This mark that she's placed on the land,
Ni kweli.
Hii ishara aliyoweka, simseme ni nani, najua mpaka jina lake.
the sign that she's placed, I won't speak of who they are. I even know their names.
Niambie mtumishi. Niambie mtumishi.
Sema Yesu, uchawi siku zote inatokana na mtu asiyejielewa.
Sorcery normally comes from a person who does not
Very true.
Mtu asiyejua nguvu yake atatafuta kumloga mwenye nguvu.
understand themselves, a person who does not know their power, and
Yes.
Hey!
they want to enchant a person with power.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu
Kwani huyu
Say, Jesus,
nisaidie.
amejileta, si ameolewa?
help me.
Yesu.
Si ameletwa?
She's married.
Ndio.
She was brought.
Kajileta huyu.
Hapana.
Did she bring herself? No.
Amekuja kwa heshima zake. Mimi naona tangu siku umeingia kwenye boma.
She came with her own honor. And this happened
My Lord.
Oh yeah.
ever since she entered in that family.
Sema Yesu, adui wangu apigwe
Say,
Wangu
katika jina la Yesu.
Jesus, let my enemy be stricken
katika jina la
Yesu
in the name
Yesu.
makofi mazuri.
of Jesus. A round
Mama.
Glory to Jesus.
of applause for Jesus.
Mama.
Ndio mtumishi.
Mama, I don't know you.
Sikujui. Anayekujua ni Mungu.
The one who knows is God.
Amen.
Na dhamira yako na moyo wako Mungu anaujua.
Your will and your heart, God knows.
Amen.
Umelia sana, lakini angalia madhara ya kumkosa wakili wa Mungu.
You have cried a lot, but look at the effects of lacking the advocacy of God.
Ni kweli mtumishi, nimelia sana. Nimekuwa ni mtu wa mateso.
The lady confirms that she has been crying a lot.
Ninalia namwambia Mungu, mbona ninakujua, kwa nini nipatwe na haya yote?
She has been in
Oh Yesu.
Anaona sasa?
torment for a long time.
Asante Yesu.
But the source of all her problems
Yeah?
Asante Yesu.
was from another woman who took an axe and buried it
Asante Yesu.
Hii ndio kilio iliyonileta duniani.
together with her clothing in the family that she's married from.
Oh yes, my Father.
Na nimewekwa kwa sababu haya.
And that woman has
Ndio.
Ni watu wangapi wako hivi?
vowed that she should not belong in that family.
Wengi sana.
And these are the effects.
Ah?
Wengi sana.
It has brought her into
Pe Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
conflict with God because...
Piga magoti mama.
Kneel down.
Father, thank you for your grace.
Baba, asante kwa neema yako.
Thank you for your power.
Asante kwa nguvu zako.
Thank you for your blood.
Asante kwa damu yako.
Ninatoka mahali hapa,
I move from here.
ninavaa mwili wa roho ulionipa, ninanyunyiza damu yako kwenye hii boma, mahali ambapo kuna ushahidi wa mateso na mauti.
I get in the spiritual body that you've given me. I sprinkle your blood on this family where there's evidence of torment and death.
Na ninaamuru nyota ya huyu mwanamke itoke kwenye hiyo shoka na kwenye hiyo nguo.
And the star of this woman be delivered from that axe and from
Go!
Jesus name.
that clothing.
Piga Yesu makofi.
Glory to Jesus.
Deliverance is taking place from the axe that was buried in her house
Thank you, Jesus.
Baba yangu, asante kwa neema.
and the clothing that was buried together with it to cover her star. Look at the powers of God moving. The ladies getting her deliverance.
Pe Yesu makofi kama niko na nyie.
Glory to Jesus.
A round of applause for Jesus.
Glory to Jesus.
Mama njoo. Njoo, njoo nikuonyeshe kitu cha kufanya hapa.
Let me show you what to do.
Piga magoti hapa chini.
Stand. Kneel.
Piga tu magoti hapa.
Just kneel here.
Haya. Chukua mikono yako, shika hapa.
Take your hands and hold here.
Shika hapa. Shika hivi. Alafu tulia kama dakika 5 au sekunde kadhaa hapo.
Be still for a few seconds.
Hawalipii. Wamekosea. Hebu sema wapigwe moto.
Wapigwe moto.
This is the altar of judgment.
Pe Yesu makofi mazuri.
The ladies holding the altar of judgment.
Glory to Jesus.